Ikitokea mtu akatoa mamilioni ya pesa likawekwa pambano sasa hivi Leonardo apambane na Ndaro apigane kwenye jukwaa. Unafikiri Ndaro utamtoa kwa knockout au inakuwaje?
Haina haja ya mamilioni, 3,000 tu. Tunaenda pale kwenye stage namnyoosha na jokes zangu 295.950. Namnyoosha pale, anashindwa naondoka nyumbani. Sina shida hata mamilioni.
Kuna moja comment ambayo shabiki nimeiona, alicomment kwenye zile posti zenu ambazo mmezishare wewe na Ndaro mkiwa mna mabishano hayo. Mmoja akasema hii ni inatengenezwa kwa ajili ya show fulani, mwingine akasema hii ni serious issue lakini sijapenda kwa sababu wote nyinyi ni wachekeshaji.
Yeah.
Kwenye comment hizi mbili kwako unazijibu vipi kwamba hii ni trending ambayo inatengenezwa, lakini pia huyu alisema kwamba hajapenda kwa sababu wote ni wachekeshaji na mmetokea pamoja, mmekuwa wote?
Kila mtu ana maono yake, lakini kama ulivyosema hapo awali kwamba ikitokea mtu akaweka kibunda mezani, mimi majibu yake labda nitayasema wakiiweka hivyo. Kibunda mezani tupige show. Majibu yake ndo atayapata siku hiyo. Siongee sana.
Na hiyo ambayo alisema kwamba hajapenda unamwambia nini?
Kwanza huu msuguano.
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 Baina yako wewe na Ndaro, msuguano.
Huu ni una afya sana kwenye tasnia yetu.
Tasnia.
Afya kubwa sana kwa sababu ili game likue inabidi mmoja awe juu. Sasa yule wa chini yake akigoma, ule msuguano unazidi kumpeleka mmoja juu zaidi.
Kwa hiyo mmoja lazima awe juu.
Lazima awe juu.
Na aliye juu nani?
Sasa mnaongea nani hapa bwana? It's easy.
Ni wewe. Hata afanyeje?
Sijui tu afanyeje.